Waheshimiwa marais na wenyeviti wastaafu mlioko hapa, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, makamu wenyeviti wote wawili mlioko hapa, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa kamati kuu, viongozi wote wa halmashauri kuu, viongozi wote na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mawaziri wakuu wastaafu, wake wa viongozi mlioko hapa, wageni wetu kutoka nje, waandishi wa habari, wanamuziki na Watanzania wote mlioko hapa na mnaonisikiliza, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unyenyekevu mkubwa nimesimama hapa siku ya leo kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia na kuweza kuwasafirisha ninyi wajumbe wa mkutano mkuu na mkafika hapa salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini nawashukuru sana ninyi wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania wote, wakiwemo Watanzania wa vyama vingine, na ninawashukuru sana wamekuja hapa kwa jinsi walivyotoa ushirikiano mkubwa katika uongozi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Napenda nikiri na niseme kwa dhati kabisa kwa kumshukuru Mola wetu kwamba mafanikio yote yaliyopatikana, mafanikio yote ni matokeo ya juhudi kubwa mlizozifanya ninyi wote. Kwa hiyo shukrani ziende kwa wana CCM na hasa wawakilishi wa mkutano huu mkuu kwa jinsi mlivyosimamia ilani ya uchaguzi. Katika muda wa leo ninajua Mheshimiwa Waziri Mkuu na makamu wa pili wa Rais watatoa taarifa, lakini mambo ni mengi sana. Kila mjumbe hapa aliyehudhuria anafahamu yaliyofanyika. Kila kiongozi anafahamu yaliyofanyika. Kila mahali, kila mmoja ni shahidi. Hata viongozi wa vyama vya upinzani wanafahamu yale mazuri yaliyofanyika. Hata nchi zingine wakiwemo majirani zetu wanafahamu yaliyofanyika katika Tanzania. Na ndiyo maana mimi naniwia vigumu sana kuyaeleza yote. Ukizungumza juu ya barabara, wote ninyi ni mashahidi. Tukizungumza juu ya elimu bure kwamba zimetumika zaidi ya trilioni 1.1 mpaka sasa, ninyi wote ni mashahidi. Tukizungumza vituo vya afya ambavyo vimejengwa zaidi ya 270, ninyi wote ni mashahidi. Tukizungumza madawa kuongezeka na bajeti kuongezeka kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270, ninyi wote ni mashahidi. Tukizungumza juu ya ndege 11 kununuliwa kwa mpigo tena kwa keshi, ninyi wote ni mashahidi. Tukizungumza kuhusu umeme kupelekwa vijijini, kwamba tulianza na vijiji 2027, leo vijiji zaidi ya 9,311 vina umeme, na katika vijiji vyote vilivyobaki ni vijiji 3,000 tu ndio vimebaki. Ninyi ni mashahidi na ninyi ndio watekelezaji wa haya. Tukizungumza juu ya kupaa kwa uchumi kwenda uchumi wa kati, ninyi ndio mashahidi ndugu zangu. Tukizungumza jinsi tulivyoshirikiana kwa pamoja kwa kumtanguliza Mungu wetu, tukasali siku tatu, lakini tukamshukuru tena siku tatu, na madhehebu yote yakasimama pamoja katika kumuomba Mungu, na Mungu akatimiza wajibu wake wa kulipeleka taifa ili kuliokoa na korona. Ninyi ndugu zangu ni mashahidi. Tukizungumza juu ya sekta ya utalii ilivyokuwa, tukizungumza juu ya sekta ya maji ilivyokuwa, Tukizungumza yale mambo yote mazuri yaliyofanywa na Dr. Shein na serikali yake, kununua meli, kutengeneza viwanja na kadhalika. Ninyi ndugu zangu wa mkutano hawa ndiyo mashahidi na ndiyo mlioshiriki katika mambo haya, na ndiyo maana inaniwia vigumu kuzungumza kila sekta. Lakini kwa bahati nzuri katika makablasha mliopewa, kazi zilizofanywa na serikali pande zote mbili zimeelezwa. Lakini nafahamu pia katika ilani ya uchaguzi ambayo mtaipitisha leo na ambayo imewekwa katika makablasha yenu inaeleza hatua mbalimbali ambazo tumepanga pia kuzitekeleza. Kila eneo mnalifahamu kwa sababu ninyi ni mashahidi wa matokeo haya. Mimi siwezi nikasimama hapa nikaanza kusema nimefanya mimi. Tumefanya sisi wote. Asanteni sana. Ninawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa ujasiri mkubwa mliouonyesha wa kuipeleka Tanzania katika ramani. Tumefanya na tumeweza. Na bahati nzuri Mungu wetu alitusimamia katika kutekeleza haya. Tanzania iko kwenye ramani. Lakini mafanikio haya yote yanatokana na kazi nzuri zilizofanywa na watangulizi wangu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Mwinyi au Mzee Ruksa, Mzee Mkapa, mzee wa ukweli na uwazi, sifahamu ni uwazi wa aina gani, Mzee Kikwete, yeye bado mnakumbuka, ila amezeeka zeeka sasa hivi, mvi zimeanza kumchokoza chokoza. Lakini ni mafanikio pia ya Watanzania wote. Kila mmoja katika mahali pake alifanya makubwa. Lakini ni mafanikio pia ya wananchi wote, hata wale ambao si wana CCM. Tumeitengeneza Tanzania. Tumeitengeneza Tanzania kwa pamoja. Na ndiyo maana sikumshangaa sana Mzee Mlema mapema sana akasema yeye hana mgombea, mgombea atakuwa wa CCM. Ninakushukuru sana Mzee Mlema, hebu simama wakuone. Na amevaa nguo ya rangi rangi ya njano njano hivi. Maendeleo ndugu zangu wa Tanzania hayana chama. Tunahitaji maendeleo kwa Watanzania wote. Na hili ndio jukumu letu sisi kama taifa, kulipeleka mbele katika maendeleo yote. Panapojitokeza kujenga Stiegler's Gorge zaidi ya trilioni 6.5 ni mafanikio ya Watanzania wote. Tunapojenga reli ya SGR zaidi ya trilioni 7.5 zinatumika, ni mafanikio ya Watanzania wote. Kila unapogusa, kila mahali ni mafanikio ya Watanzania wote. Tunapojenga hospitali za rufaa kuanzia Mtwara mpaka kaskazini ni mafanikio ya Watanzania wote. Tunapofufua reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha ni mafanikio ya Watanzania wote. Tunaponunua meli kwenye ziwa Victoria, ziwa Nyasa na kadhalika ni mafanikio ya Watanzania wote. Na ndiyo maana ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, kwangu mimi inaniwia vigumu kuyataja yale yaliyofanyika. Na inawezekana hiyo ndiyo sababu ilinifanya nichukue tena fomu ili kusudi tukayatimiza. Mkutano mkuu, kazi yangu ya leo ni kufungua mkutano huu. Nimefurahi kuwaona viongozi mbalimbali, viongozi wangu. Nimemfahamu kumuona Mama Anna Abdalla. Huyu mama ndiye aliyenifundisha kazi, lakini ni huyu huyu mama ndiye alimfundisha Mwinyi kazi.
Akiwa naibu waziri wa afya. Nimefurahi kumuona Kificho, hajatuficha hapa, ameendelea kuwa na Chama cha Mapinduzi. Nimefurahi kumuona Mzee Mkama, nimefurahi kumuona Mzee Kinana, nimefurahi kuwaona wake wa viongozi hapa, Mama Barozi, Mama Majaliwa, Mama Mwinyi, Mama Sheni. Lakini nimefurahi pia kumuona Chief Secretary Mama Magufuli, sijamuona hapa. Nimefurahi kumuona Mzee Msuya yuko hapa. Nimefurahi kumuona Mzee Warioba. Nimefurahi kumuona Mzee Sumai. Nimefurahi kumuona Mzee Lowassa. Hii ndiyo Tanzania. Ni vigumu katika nchi zingine ukakuta wastaafu wamekaa wametulia. Nimefurahi kumuona Mzee Karume, nimefurahi kumuona Dr. Bilali. Kila mahali unapogeuka unajisikia raha. Nimefurahi kuwaona wastaafu maspika, Mzee Msekwa, Mama Makinda, Mama Mongera, unaweza ukataja mpaka ukacha. Hii ndiyo Tanzania. Tanzania oye! Lakini hawa wote ninaowataja ni mkono wa CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye siku hii ya leo mimi nimefurahi, nina furaha kubwa, lakini na furaha kubwa kwa kuwaona ninyi wajumbe wa mkutano mkuu. Tarehe 11 mwezi wa 7 2015 katika ukumbi huu huu mliamua na mkanichagua kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM. Leo ni miaka 5 imepita. Kama yapo mapungufu tuliyafanya, tuliyafanya yote pamoja na ninyi. Kama yapo mafanikio, basi ni mafanikio tuliyoyafanya pamoja na ninyi. Ninawashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlionipa. Na kwa sababu jukumu langu la leo ni kufungua mkutano, naomba nitamke wazi kwamba mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi nimeufungua rasmi. Mungu ibariki CCM, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mengi sana kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio linalofuata sasa ni salamu fupi, kwa sababu kama alivyoeleza mwenyekiti yote tunayajua, kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Nianze kumkaribisha ndugu Waziri Mkuu.
Kwanza, kwa vile bado niko mwenyekiti sijabadilishwa, nilitaka tusikie angalau maneno mawili matatu kutoka kwa vyama vya upinzani na kwa wageni wetu. Tuanze na wageni, angalau salamu kwa niaba ya wageni, hata dakika moja. Mmoja ajitokeze kutoka Burundi, njoo salimu hapa kidogo kwa niaba ya wageni wote. Burundi wamemaliza uchaguzi hivi karibuni, lakini wametuma mwakilishi wao katika mkutano huu. Baada ya yeye balozi kutoka China, naye angalau atoe salamu kwa dakika moja.
CCM oye!
Oye!
CCM songa mbele!
Mbele!
Songa mbele!
Mbele!
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Joseph Magufuli na jina langu ni Joseph. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, mwenyekiti wa CCM na rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Bashir Ali, waheshimiwa wa rais wa staff, waheshimiwa viongozi wote mlipo hapa, wanachama wapendwa wote wa CCM, Mheshimiwa Rais, ningependa nichukue nafasi hili kumshukuru Mheshimiwa Major General Evariste Ndayishimiye, katibu mkuu wa chama chetu tawala cha CNDD-FDD na rais wa nchi yetu ya Burundi kwa kunituma kumwakilisha katika kongamano hili la kihistoria la chama cha CCM. Jina langu ni Joseph, naibu katibu mkuu wa CNDD-FDD. General Evariste, president wetu, amenituma kutoa shukrani zetu za dhati kwa mema ambayo Watanzania mmetutendea. Hata sijua niseme nini, mambo ni mengi. Mheshimiwa Rais, ulimwengu mzima unatambua kuwa Tanzania ilichangia kwa kiasi kikubwa kutanzua migogoro ya kisiasa ya Burundi hapo miaka mingi sana. Kwa hii miaka ya nyuma tuliona mingi. Mwaka wa 2015 wakati kundi la adui wa demokrasi wakisaidiwa na wakoloni walitaka kupindua serikali yetu. Isingekuwa Tanzania, hatujue tungekuwa wapi sahihi. Hapo juzi juzi dunia ilituangukia tulipondekewa ghafla na kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Pierre Nkurunziza, kiongozi wetu, baba wetu, babu wetu. Nawaomba kwa muda mdogo sana msimame. Thank you. Thank you very much.
Roho ya marehemu Nkurunziza ipumzike kwa amani. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Asante sana kwa salamu. Balozi wa China, dakika moja tafadhali.
Thank you.
Urakoze ye mtama, urakoze, urakoze. Dakika moja Mheshimiwa Balozi. Nataka kikao hiki badala ya siku mbili tumalize leo.
Your Excellency, Chairperson of CCM, President of United Republic of Tanzania, Joseph Pombe Magufuli, Dr.
Dr.
John Pombe Magufuli, honorable leaders of CCM, Your Excellency, former presidents, brothers, sisters of CCM,
John Joseph Pombe Magufuli, Mapinduzi, marais wa zamani wa Tanzania, ndugu zangu wana.
CCM, Communist Party of China, oh yeah.
Oye.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
I'm here bringing the message of congratulations from the Communist Party of China. The Central Committee of the Communist Party of China would like to extend warm congratulations To the National Executive Committee of Chama Cha Mapinduzi as the CCM convenes its 10th National Congress. The CCM plays high attention to its friendship and cooperation with the CCM. Our enduring party-to-party relations have provided important political guidance for the development of our state-to-state relations. The CPC stands ready to work with the CCM to consolidate and deepen inter-party exchanges and further promote China-Tanzania comprehensive cooperative partnership featuring mutual benefit and win-win results. Wish the 10th National Congress of the CCM a great success. Long live the friendship between our two parties and two countries. Asanteni sana.
Asante sana. Haya, mwakilishi wa vyama vya upinzani mmoja wenu, je, mmejichagua nani awaseme kwa niaba yenu wote? Haya, Profesa Lipumba, dakika moja mwenyekiti.
Waheshimiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wa CCM, kwa niaba ya vyama vingine vya siasa vya Tanzania natoa pongezi kwa mkutano.
Kabla ya Mheshimiwa Lipumba kuzungumza, natambua pia kuwepo na Mama Rashidi Kawawa na Mama Sokoine wako hapa. Karibuni, karibuni sana. Karibu Mheshimiwa.
Asante, na mimi nawapongeza kina mama viongozi hao tulifanya nao kazi kwa muda mrefu. Nawashukuru sana kupata nafasi hii na tunawapongeza kwa mkutano huu, mkutano muhimu wa kumchagua mgombea wa urais. Ombi letu kwa wana CCM, kwa mwenyekiti wa CCM, kwa mgombea mtarajiwa, tunaingia katika uwanja wa siasa wa kufanya kampeni, wa kutafuta chama gani kitakachoongoza nchi. Tufanye kampeni za kistaarabu, tushindane kwa hoja. Kwa Watanzania inawezekana. Asanteni sana.
Asante sana. Natambua pia kuwepo kwa Mama Dr. Omar, tunaye hapa. Asante sana. Labda tumsikie kidogo Mzee Mlema ambaye tayari ameshatuchagua moja kwa moja. Mpelekeeni maiki pale kama ni tatizo kuu. Maiki mumpelekee Mzee Mlema pale.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mpeni maiki nzuri. Watu wangu mko wapi?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 4 mwezi wa 5 sisi TLP tulikaa tukatafakari kwa makini nani atuongoze katika uchaguzi wa 2020. Halmashauri kuu ya TLP ikasema hatuna mbadala wa Dr. John Pombe Magufuli. Tukasema Dr. Magufuli anatosha. Hatukuridhika, tukakutana tena tarehe 8 mwezi wa 5 2020 kurevisit tulichosema tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka jana. Kura zote za kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa zikamwangukia Dr. John Pombe Magufuli.
Tarehe 9 tukamwalika Polepole kwa niaba ya wewe Rais Magufuli na katibu mkuu aje kwenye mkutano mkuu ambao una maamuzi yote. Tukamwalika na huyu msajili yuko hapa aje kushuhudia kwamba kile kikao cha TLP hakikuwa cha magumashi. Tukapiga kura, hakuna kura iliyopotea hata moja. Wakasema wote bado wanaendelea kumtaka Dr. John Pombe Magufuli. Sasa ninachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Rais, sisi tumetoa fursa, hatukutaka kuweka mgombea urais, tukasema wewe unatosha. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka ni kwamba tutafanya kampeni nchi nzima kuhakikisha unachaguliwa tena kwa mara ya pili. Ombi langu kwenu, nimeona kwenye mikoa mingine, kwenye majimbo mengine mnaweka wagombea 30 wanahangaika ili achaguliwe mbunge mmoja. Naomba hiyo fursa iliyopatikana ya wabunge kwenye TLP ya madiwani, naomba tujipange, tuhakikishe kuanzia kata zote tuna mgombea wa TLP na wa CCM. Kwenye majimbo yote tuna mgombea wa TLP na CCM. Hiyo ni fursa, fursa hiyo tuitumie, tusing'ang'anie jimbo moja CCM 30. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Na sisi tuliamua tusigombee urais kwa sababu ingawa TLP ni chama pendwa chetu, lakini tukasema kitakuwa na maana gani kama tutakumkosa Dr. John Pombe Magufuli.
Haya, asante sana mwenyekiti wa TLP Mzee Mlema.
Asante sana.
Jamani, Mlema oye! Haya, sasa sijui nani mwingine ambaye labda tusikilize kidogo mawaziri wakuu wastaafu, mmoja wao angalau dakika moja. Nani? Mzee Lowassa. Haya, Mzee Lowassa, karibu.
Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii. Sikuitegemea. Nilikuwa najua mawaziri wakuu wastaafu wazito wapo wangeongea kwa niaba yangu, lakini nimepewa nafasi hii, nitajaribu mara moja tu. Hakuna ubishi kwamba toka umechukua nchi, nchi inakwenda vizuri sana. Hakuna ubishi. Yale mambo ambayo walikuwa wanasema hayawezekani sasa yanawezekana chini ya uongozi wako. Hakuna ubishi kwamba nchi imetulia na inakwenda kwa spidi nzuri sana. Tunakuomba uendelee kufinya spidi, isipungue, iendelee vile vile kama ilivyoanza. Nakushukuru sana.
Haya, asante sana. Labda Mzee Cleopa Msoya tumsikilize kidogo angalau kwa